Yake.
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
fedha, dhahabu na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba,
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
fedha, dhahabu na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
angalia utakapokuwa umekula na kushiba,
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
fedha, dhahabu na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
basi hapo moyo wako
usiinuke
ukamsahau Bwana
Mungu wako
aliyekutoa
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi.
today is a Thursday.
Mungu ametuleta tena
God has brought us again.
siku ya maombi.
It's a day of prayers.
Siku ya maombi ni siku muhimu sana,
It is a day of prayers. It's a very important day.
maana ni siku unakuja kulia kwa ajili ya watu wengine.
Because it's a day we are coming here to cry for the sake of other people.
Hii ni siku manake hata kama una mtu wako yuko mbali na ana shida, unaandika barua unaileta kanisani.
This is a day meaning, even if you have your person who is far away and he has a problem, just write a prayer request and you bring it to church.
Maombi haya ni maombi ya rehema.
And these prayers are prayers of masses.
Haombewi mtu maana umeketi na yeye, amekwambia kilio chake,
We're praying for somebody because you're sitting together with him. He's told you his cry.
umemfundisha.
You have taught him. No.
Andikiwe tu, anaumwa hivi, anaumwa hivi,
That you just write a prayer request. He's sick this way and that way.
alafu barua ile inakuja,
And then that prayer request is brought here.
alafu wenye haki wanaomba.
And then the righteous people of God are praying.
Kuomba kwake mwenye haki,
Then the prayers of a righteous man, meaning you are a righteous man because you don't have the problem.
manake mwenye haki kwa sababu hiyo shida hunayo wewe, ina mtu mwingine, na unalia kwa ajili yake, ndio unahesabiwa haki.
The problem has another person. And you are crying for his sake. That's why you are considered to be righteous.
Yule mtu akitoka kwa ile shida, wewe unapata thawabu.
So if that person comes out of the problem, you are getting a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema kuomba kwake mwenye haki wafaa sana, akiomba kwa bidii.
So God is saying, the prayers of a righteous man availeth much if he prays earnestly.
Sasa katika maombi ile bidii ndio inahitajika.
So in prayers, the diligence is what is wanted.
Kuomba kwa bidii, yani unaomba kana kwamba ile shida unayo wewe.
Praying diligently. That means we're praying like you are the one who has the problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaomba ni kana kwamba ile shida unayo wewe.
You are praying like the problem is with you.
Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So it is a day of prayers.
Mnenaji yuko tayari,
And the speaker is here with us ready.
yeye anaposimama anatuongoza vile tutakavyoenda kuomba.
When he stands here, he's guiding us the way we shall go to pray.
Anapewa na mengine
He's given some other things that he can teach us, that he can warn us.
ya kutufundisha, kutuonya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale yote yanaandaa yale maombi.
All that are preparing the prayers.
Akisema tuende kuomba hili, sote tuende kwa hilo.
So when he said, let us go to prayers this way, then we are all going according to that.
Na kama una neno lako hapo ndani, liweke hapo ndani.
And if you have your own issue there, you also include it there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Liweke hapo ndani.
You also include it there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ni siku ya maombi, tumpe nafasi mapema mnenaji aje anene na sisi, atuongoze katika maombi haya.
Because it's a day of prayers, let us give him a chance early, the speaker, so that he can come and speak to us, to guide us in the prayers of the day.
Naomba Pastor Rimba, karibu uje unene nasi, tuongoze katika maombi haya, utuelekeze katika kuomba kwa leo, utuongoze, utupeleke mpaka pale Mungu anakuambia ni hapo.
So Pastor Rimba, please welcome. Come and talk to us. You guide us in these prayers. You direct us in how we're going to pray today. You guide us. You take us until where God will tell you this is the destination.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana Pastor.
So welcome, Pastor.
Karibu sana.
Welcome very much.
Karibu sana.
Welcome very much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni jioni ya maombi. Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja,
It is an evening of prayers. Our God has brought us together.
ametupa nafasi tena kwa maombi ya mtumishi wake.
He has given us an opportunity again by the prayers of his servant.
Tumelelewa, desturi hiyo ni yetu,
We were brought up, that is our tradition.
ndio maana mioyo yetu inahimizika kila wakati,
That's why our hearts are being insisted every time.
maana tangu wazazi wetu mwanzilishi na mama yetu
Because from the beginning of our parents, the founder and the mother, we have been practicing gathering on Thursday,
wametuzoeza kukusanyika pamoja Alhamisi kwa maombi, Jumatano mafundisho.
prayers, and on Wednesday teachings.
Na watu husema mwana umleavyo ndivyo akuavyo.
And people say, according to how you bring up a child, that's exactly how it's growing.
Ndio unaona mioyo yetu inahimizika tu.
That's why you find our hearts are being insisted.
Alhamisi ikifika tunasikia tuje kanisani,
When Thursday comes, we feel we should all gather together in church.
maana tuwana tulilelewa hivyo hivyo.
Because we are children brought up that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuliwaona wao hawachoki.
We saw them not getting tired.
Hakuna siku tulimuona mama mwanzilishi akichoka,
There's no day we found the founder mother having got tired.
Yeye ni mwanzilishi.
She is the founder.
Tena ukimtembea sasa, mimi nasikiza mtumishi wa Mungu niokoke.
When you visit her, she says, I want to listen to the servant of God that I may be saved.
Nilikuwa ukimtembelea kule,
If you visit her there,
sasa mimi nasikiliza, mimi niokoke.
she says, I'm listening or I'm hearing that I may be saved.
Anenayo mtumishi wa Mungu ni ya kuokoa, mimi nasikiliza niokoke.
Whatever the servant of God says, a word of salvation, I'm listening to them.
Ukifikiria hata angesema leo siendi kanisani,
If you think, you may say even today I not go to church,
maana kama mimi ni mwanzilishi
because if I'm the founder,
sasa ni ya nini nisumbuke?
then why should I get all this trouble?
Lakini yeye anasema mimi nasikiliza niokoke,
But then she says, I'm listening so that I can be saved.
maana moyoni mwake hajioni amefika,
Because in her heart, she doesn't see herself to have attained.
hajioni ameshashika,
She doesn't see herself to have attained.
anakaza mwendo.
She is pressing on.
Haleluya!
Amen.
Wewe na mimi tukichoka
So if you and me get tired, then who are we following?
tunafuata nani? Na Paulo alisema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
And Paul is saying, follow me as I also follow Christ.
Hakuna siku tulimwona ameketi hapa
There is no day we saw her seated here
na mhubiri anahubiri alale,
and the preacher's preaching, but then she's slumbering.
anakuwa macho mpaka mwisho wa
No, she's awake up the end of the service because she has not yet attained.
maana hajafika bado. Haleluya,
Hallelujah.
hajafika.
She has not yet attained.
Kama Paulo anavyosema,
As Paul is saying,
hata nafa lakini simjui Kristo bado sijajua.
I am dying, but I don't know Christ as I ought to know him.
Kwa hivyo sisi tuwana tunafuata nyayo,
So, we are children
tunafuata
and we are following.
kama Paulo alivyosema, mnifuate mimi
As Paul said, follow me
kama mimi ninavyomfuata Kristo Yesu.
as I follow Christ.
Tuliona wazazi wetu wakifuata
We saw our parents following.
hawakuchoka.
They never got tired.
Sisi nasi hatuchoki, maana hatujafika bado.
So we don't also tire because we have not yet attained.
Hakuna aliyesema mimi nimebarikiwa imetosha.
There is no one who said, I'm blessed enough.
Hakuna aliyesema mimi nina uzima ni basi umetosha.
There isn't anyone who said, I have enough life.
Hakuna aliyesema mimi nina amani imetosha ni basi.
There isn't anyone who has said, I have enough peace, that is enough.
Mwanadamu aliye chini ya jua
Provided we are all under the sun, every time you're lacking something.
kila saa ni mpungufu. Ukiwa hujui saa wala wakati,
And if you don't know at the hour or the time,
maana kwenda mbinguni si kwa sababu umeumwa,
because going to heaven does not mean you must fall sick.
ndio hatujafika.
That's why we have not yet attained.
Tunatembea, lakini Mungu ndiye ajuaye kesho yetu.
We are walking, but it's God who knows our tomorrow, our future.
Ndio tunatusumilia yaliyo mbele,
That's why we are walking towards what is ahead of us,
kusikiliza
listening
na kutengeneza mioyo yetu,
and amending our ways.
maana hatujui saa wala wakati.
Because we never know the hour, the time.
Tuko tunaishi,
We are here living.
tukiamushwa tunaamuka,
When we are made to wake up, we wake up.
lakini jioni itafika hatujui.
But we never know whether we're going to see the evening.
Ndio Paulo alisema kila mnalopanga kufanya semeni Bwana akipenda.
That's why Paul said, anything you're planning to do, you should say God willing.
Bwana akipenda kesho nitaenda huku,
God willing, tomorrow I go there.
na Bwana akipenda kesho nitafanya hivi.
And God willing, tomorrow I'll do this.
Lakini kusema tutaonana kesho Gotani,
But then he's saying you're going to see it to me tomorrow in Gotani.
na unapolala hujui hiyo kesho itakuja.
And when you sleep, you don't ever know about tomorrow.
Ndio akasema semeni Bwana akipenda
That's why he said, God willing,
tutakutana huko akipenda.
we are going to meet there, God willing.
Kesho nitaenda Mombasa Bwana akipenda.
Tomorrow we go to Mombasa, God willing.
Misemo ya mtu mwenye roho akijua hajafika bado.
Those are matter of conversation of somebody who knows he has not yet attained.
Amen.
Amen.
Mwingine anasema kwa nini unasema Bwana akipenda? Mwingine anasema kwa nini unasema Bwana akipenda?
Some are saying, why are you saying God willing?
Kwani una hakika utafika kesho?
Don't you have the assurance that you see tomorrow?
Imani niko nayo ya kufika kesho, lakini hakika ina Mungu.
You have the faith of seeing tomorrow, but then the assurance is coming from God.
Amen.
Amen.
Imani tuko nayo kwamba kwa imani kesho nitafanya hivi na hivi Bwana akipenda, lakini hakika ina Mungu.
We have the faith that by faith tomorrow I'll do that and that. But then the assurance is with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana tunasema Bwana akipenda.
That's why we're saying God willing.
Tusomee hapo Wafilipi yetu.
You read from the book of Philippians.
Roho aliona ndani ya mtumishi wake
The Spirit saw in his servants
tuhuishwe kwa neno Kutujidhani tumefika,
That he should revive us by this word, not
maana afikaye huwezi kumrudia kwa jambo lolote tena.
because whosoever has attained, you cannot reprove him in anything.
Tusomee hiyo Wafilipi 3:12-13.
Philippians chapter 3, 12, 13.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which I am also apprehended of Christ Jesus. Brethren, I count not myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before.
Anasema yaliyo nyuma na yasahau.
He's saying, I'm forgetting what is behind me.
Jana ulitubu vipi na sahau hayo.
How I repented yesterday, I'm forgetting that.
Jana nilipendaje ndugu na sahau hayo.
How I loved brothers yesterday, I'm forgetting that.
Alichumilia yaliyo mbele.
But I'm reaching forward what is before me.
Maana jana ulipenda, lakini Mungu anaangalia leo.
Because yesterday you loved, but then God is looking you for today.
Leo ndio inahesabiwa.
It is today that is being counted.
Lakini mtu ambaye rohoni amefika
But anybody who has attained in his spirit, he's looking at yesterday.
anaangalia jana. Kwa nini nikose mema haya na jana nilifanya?
Why should I miss this good and I did this yesterday?
Kwa nini watu wasiniheshimu na jana mimi nilikuwa hivi na hivi?
Why not people respect me? And yesterday was that and that.
Na pengine leo umefanya sio ya heshima.
You don't know that today you have done something that's not honorable.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ambaye hajafika
But whosoever has not attained
hajioni amefanya kitu.
doesn't see himself to have done anything.
Ndio Daudi hata wametolea Mungu wajenge sinagogi.
That's why David even offered things to build the synagogue.
Daudi akasema mimi ni nani?
But then David said, who am I?
Na watu wangu ni akina nani?
And who are my people?
Hata tukumtumikie hivi.
And until we serve him this way.
Mimi ni nani?
Who am I?
Na watu wangu ni akina nani?
And who are my people?
Hatukutolee hivi.
Until we give you this way.
Kwa vitu vyako tumekutolea,
Through your own things we have given to you,
tuzidishie moyo huo huo.
that you give us more of that spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Amefanya lakini haoni kwamba amefanya.
He has done, but he doesn't see himself to have done anything.
Anasema sisi ni akina nani?
Then he says, who are we?
Na watu wangu ni akina nani?
And who are my people?
Hata tukutolee hivi.
Until we give you this way.
Vitu ni vyako.
All things belong to you, and we have given you what belongs to you.
Tumekutolea kwa vitu vyako. Tuzidishie huo moyo tu sisi
So increase that spirit to us, that we may press on for things which are ahead of us.
wa kutumilia yaliyo mbele. Haleluya.
Hallelujah.
Hakukaa akisema angalia tumefanya kazi kubwa hii.
Then didn't sit down and say, see, now we have done this great thing.
Bado anakaza mwendo Daudi.
But they were still pressing on.
Mimi ni nani na watu wangu ni akina nani?
Who am I and who are my people?
Hata tukutumikie hivi, tuzidishie moyo huo wa kutumikia wewe,
Until we serve you this way, you increase the spirit of serving you,
ili tufikirie utimilifu wa kupendeza.
so that we may reach the fulfillment of serving you.
Aliyefika ukamrudia kwa jambo anakasirika.
Whosoever has attained, if you reprove him in anything, he'll boycott you.
Umwambie umekosa hapa na umekosa pale,
You tell him you have made a mistake here, and made a mistake here, he'd get annoyed.
anakasirika. Maana hapa ndani haoni kosa.
Because in his heart, he does not see himself to have done a mistake.
Si rahisi mtu aliyefika kumrudia.
It's not easy for somebody who has attained and then you reprove him.
Na njia ya kutendewa maneno ya wana,
And the way that you can things can be done to you as a child,
ili Mungu akufanyie mema yaliyo ya wana,
for God to do anything to you as a child,
mpaka ujaliwe kuwa na roho ya kurudiwa hapa.
you must be enabled to have the spirit of being reproved.
Siende huku sawa, ili halifanyi ndiyo sawa,
Do not go this way, don't go there. This is not done to be done, you don't do it.
tumika hivi ndiyo, kwa sababu unakubali kurudiwa.
Serve this way, yes. Because you agree to be reproved,
Mungu anasema atakutendea kama mwana.
then God is saying he'll do to you as a child.
Ndio ukiona Mkristo haandamwi na mema, huyu moyoni amefika,
That's why you see a Christian, the good things are pursuing him. In his heart, he has already attained.
moyoni mwake amefika,
In his heart, he has already attained.
hana kurudiwa tena na Mungu.
He does not accept to be reproved.
Hata mkamkosoa kwa jambo,
Even if you correct him in anything, and then he'll be surprised.
yeye anashangaa, mnanikosoa kwa nini?
Why are you correcting me?
Maana moyoni amefika, ati
Because in his heart, he has already attained.
ana haki.
He has that right.
Lakini mwenye hajafika
But anybody who has not yet attained, he will sit down and meditate.
anakaa chini anawaza, mbona ndugu au dada anikosoe hivi?
Why is it that my brother or maybe a sister to correct me this way?
Ana kule kukubali kurudiwa.
So you have that accepting to be reproved.
Utamwona mtu huyu Mungu anamtendea kama mwana,
You find this person, God is doing to him as a child.
anapata kuokoka, anazidi kutakasika, maana ndani ana roho ya kutojidana, amefika,
He's getting salvation. And he continues to be cleansed because in his heart, he doesn't have the spirit of he accepting to be reproved.
anakurudiwa. Maana anasema Paulo, ninyi mkiwa hamna kurudiwa,
Because Paul is saying, if you don't accept to be reproved,
basi ninyi si wana wa halali,
then you are not legitimate children.
lakini kwa ajili ya kurudiwa ndio mnastahimili, na Mungu anawafanyia kama wana,
But because of being reproved, that's why you persevere, and God is doing to you as children.
nawatendea kama wana, maana mnakubali kurudiwa, mnakubali kukosolewa, mnakubali kusahihishwa.
He's doing to you as children. Because you agree to be chastened. You agree to be corrected. You agree to be corrected.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu atawatendea kama wana.
Then God will do to you as children.
Pale hapajapona patapona,
Even that place which is not yet healed will be healed.
maana umekubali kurudiwa,
Because you have accepted to be chastened,
kutubu dhambi ambayo hungeitubu.
to repent a sin that you wouldn't repent.
Umeacha aibu, umesema kweli,
You have forsaken all shame and spoken the truth,
utatendewa kama mwana.
and it will be done to you as a child.
Yule ndugu jana tena akapiga simu jioni baada ya kutoka hapa,
That brother again, after service, he called me.
akasema ndio mke wangu ametolewa,
He said that my wife has been released.
daktari mkubwa alikuja akasema huyu hana ugonjwa, kila kitu kiko sawa,
The doctor came, and she said, this one is not sick, everything is okay.
amemtoa, yuko nyumbani,
I said, not discharged, she's at home.
anakula anakunywa,
She's eating and drinking.
ni mzima kwa jina la Yesu.
She's okay in the name of Jesus Christ. Yeah?
Kamwambia shukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, maana Mungu alipokurudia
Then I told him, thank the God of the founder and his servant, because when God reproved you,
wewe, siku moja si mlikosana na mkeo,
you one day disagreed with your wife,
na kule moyoni ukamtoa moyoni kabisa,
and in your heart you took him out.
ukasema kwanza huyu mwana awe wa mwisho, tena huyu naye akufe kabisa,
You said first, this should be the last birth, and again my wife should totally die so that I can marry another wife.
nioe mwingine. Leo unaomba nini?
And then today, what are you praying for?
Leo wasumbua wahubiri, niombeeni mke wangu, niombeeni mke wangu.
Today you are disturbing preachers, pray for my wife.
Alipokubali kurudiwa na akasema ile kweli, Mungu akamtendea kama mwana kupona kwa.
When he agreed to be chastened and he spoke the truth, then God did to him as a child.
Haleluya.
Hallelujah.
Madaktari wakashangaa, na huyu kwani ameletwa hapa? Daktari mkubwa anasema sijui kwa nini huyu ameletwa hapa, huyu
And the doctors were surprised. They were saying, why have you brought this one here?
ameletwa hapa kwa nini?
Why has he been brought here?
Amen.
Amen.
Sasa aliletwa, alikuwa mgonjwa, akasema hapana, huyo aende nyumbani,
We brought here because she was sick. No, she's supposed to go home, discharged.
hakuna kitu hapa ndani.
There is nothing wrong in here.
Akatoka.
She went out.
Na ugonjwa alikuwa nao kweli, damu za vuja, tumbo la uma, lakini Mungu akamrudia ndugu,
And she was truly sick. She was bleeding, stomach ache. But then God reproved the brother.
naye akakubali kurudiwa.
And he also agreed to be chastened.
Hakujiona amefika kule moyoni, Mungu akamjalia kushuka chini,
He didn't see himself to have attained in his heart. And God enabled him to come down.
uzima ukaja, Mungu akamtendea kama mwana.
And life came. And God did to him as a child.
Na wewe unayeombewa wewe, na wewe unayeomba mema yaje hayaji, mbona Mungu asikutendee kama mwana?
But then we are praying for you here. And you who is praying for good things and good things are not coming. Why is it that God is not doing to you as a child?
Kuna neno hapa, hujakubali kurudiwa kwalo
There is something here. You have not accepted to be chastened in your heart.
hapa moyoni hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Unakufika hapa moyoni.
There is attainment in your heart.
Tusomee Warumi, Waebrania 12 mstari wa 7.
Let us read from the book of Romans, Hebrews 12:7.
12 17. 12:7.
Hebrews 12:7.
Na kwa ajili ya kurudiwa mwastahamili, Mungu awatendea kama wana.
Basi hapo tutosha.
If you endure chastening, God dealeth with you as with sons.
Kwa ajili ya kurudiwa
Because of chastening,
mnastahimili,
you enduring.
Mungu anawatendea kama wana.
God is dealing to you as with sons.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu mmekubali kurudiwa,
Because you have agreed to be chastened, that's why you're enduring.
ndio maana mnastahimili, na Mungu naye anawatendea kama wana.
And God also is dealing with you as with sons.
Ni mwana yupi
Then which son God is saying,
Mungu anasema asiyekubali kurudiwa,
who does not accept to be chastenized,
anasema kama hamna kurudiwa, ukisoma hapo chini,
he is saying, if you read going down there,
ninyi mmekuwa wana wa haramu, si wa halali.
then you are not legitimate children.
Ndio ukiona mtu atendewi kama mwana,
So if you see that one is not done as children, blessings are there,
baraka ziko lakini hazimfikii.
but they're not coming to him.
Kwa nini asitendewe kama mwana huyu?
Then why are you not things done to you as a children?
Maana hapa moyoni amefika, hana kurudiwa tena,
Because in your heart you have already attained, you cannot be chastenized.
amefika.
You have attained.
Hata Mungu akimwonyesha dhambi ndio hii,
Even if God shows you here the sin, in your heart,
kule moyoni ameshafika. Mimi tangu niungame,
you have already attained from the time I confessed.
hana kule kukubali, anajidhani ameungama, amemaliza dhambi zake, haoni sababu tena ya kukaa chini, anaona aibu, anaona haya, huko ni kufika huko.
You don't accept. You think you have confessed and have finished all your sins. You see no other reason of sitting down. You are ashamed. Or seeing you are ashamed, that is not means you have attained.
Anasema mtu kama mimi nikanene neno kama hili,
You're saying a man like me to go and confess this thing, that is now to attain.
huko ni kufika huko. Lakini aliye mwana ambaye moyoni hajafika
But whosoever is a son, who in his heart he has not yet attained,
anakubali kurudiwa.
he accepts to be chastenized.
Mimi mwaniombea kweli, lakini na hili na nina hili moyoni linanihukumu.
You are really praying for me, but then I have this, and I have this in my heart which is condemning me.
Oh, anaombewa msamaha kwa Mungu, Mungu naye anamtendea kama mwana.
Okay. Then you are praying for your forgiveness, and God deals with him as he's dealing with the sons.
Ndio mimi nilikuwa na vita hapa
That's why I was worrying here.
na wala sina amani,
I was eating but have no peace.
lakini mchana huo ili nipone kulikuja maneno moyoni,
But then for that day, for me to be here, there's something that came in my heart.
sauti ikaja hapa moyoni, nilikuwa natembea nayo, lakini aya,
The voice came in my heart. I was walking with it, but
pepo ananiambia hii maneno ni ya zamani,
the devil is telling me these things are gone away.
lakini anakuja ikienda.
But then they come and go.
Lakini siku hiyo akaja kwa nguvu.
But that day they came very strongly.
Mbona wandugu waombe na usipone?
Why are brothers praying for you and not getting healed?
Shida iko wapi?
Where is the problem?
Kukaja kidole kikasema, wewe
Then a finger pointed at me saying, you misled some other people.
ulikosesha wengi, ulikosesha wengi wewe, ambao hata leo wanahesabiwa dhambi maishani mwao
You misled many other people who are even today are considered to be sinners in their lives,
ambazo hawangefanya, ni wewe ndio uliwasukuma kuzifanya.
which they wouldn't have done. It was because of you pushed them into doing that.
Nami kweli nilikuwa ringleader huko kwetu,
And truly, I was a ringleader that day,
ringleader wa watoto wa mjini hapo.
ringleader of the children at that homestead.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kuwaamuru twende huku na twende huku na twende huku.
I can command them, let us go this way and that way and that way.
Hata yale ambayo hawawazi kuyafanya watayafanya.
Even those things they were not thinking to do, they are going to do them.
Watoto wadogo kweli, lakini nikawa kama headmaster.
They are small children, really. But then I became like a headmaster to them.
Basi nikaonyeshwa hata wengi wameaga na wengine wako, lakini wana matatizo
That's all. I was shown, even many are passed on, and some are there alive, but then there are problems.
na hawangehesabiwa dhambi hizo ni wewe.
And they wouldn't be counted to have done those things because of you.
Sasa hili kaswende zako hizi si za kawaida, ni jiwe la shingoni umefungwa.
So this syphilis you are suffering, undergoing, it's not an ordinary syphilis, but this is a rock tied around your neck.
Hili ni jiwe la shingoni umefungwa, umewekwa kilindini.
This is a rock tied around your neck and thrown into the deep.
Maana mikutano yote hata una tikiti unabebwa.
Because all crusades, even if you have no fear, you are carried.
Rimba twende Kitale, maana wewe ni mwimbaji.
Remember, let us go to Kitale.
Twende huku Uganda.
Let us go to Uganda.
Unaweka mikono.
You are putting your hands together.
Watu wa Mungu wanaomba.
People of God are praying.
Ela wewe yako ndio hivyo tu.
But then the problem is still with you.
Hili ni jiwe. Nikaambiwa hili ni jiwe la shingoni.
This is a rock. This is a rock tied around your neck.
Maana kinasema chuo ukimkosesha aliye mdogo utafungwa jiwe la shingoni uwekwe kilindini ngii.
Because the Bible is saying, if you misguide those who are small, a stone will be tied around your neck and thrown into the deep.
Kukosesha ni namna gani?
How do you misguide?
Mtu wa watu amekaa, watoto wa watu wamekaa nyumbani, wameambiwa kaeni hapa, chakula ndicho hiki.
Somebody is seated, or children are seated at home. They have been taught to sit there because there is enough food.
Mimi nawaambia twendeni, nimeona Victoria kule,
But then you are telling them, let us go there. I've seen some wild fruits.
nimeona sungura.
I've seen a rabbit there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tukienda huko ninawaamrisha kufanya maneno tena, ninawaapisha mtu akisema ataona cha.
And when we go there, I'm instructing them to do things, and I make them vow that if somebody reports this, amen.
Amen. Na wakosesha, na wakosesha.
I misguide them.
Wanafanya maneno ambayo hayafai.
They are doing things which are contrary.
Alafu nawaambia mtu akasema
And then I make them swear that if somebody reports this, he's going to see fire.
ataona cha mtema kuni. Hawana hatia, hata si kwamba walikuwa wanawaza hayo.
They are very innocent. It's not that they were intending to do that, but I misguided them.
Nimewakosesha kuwashirikisha maneno ambayo hata walikuwa hawana mawazo hayo.
I made them to partake in things that were not thinking about.
Na nikaletewa picha kabisa,
And the picture was brought to me.
yule aliugua
That one suffered
na mashaka, hata
and problems.
kasonde zile alizipata wapi yule?
And where did he get all that syphilis?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nilisikia hukumu imekuja kubwa sana.
So I felt some condemnation having come into me.
Ilikuwa ni Alhamisi hiyo mchana mchana,
It was on a Thursday during the day.
nikasikia hukumu imekuja moyoni.
I felt a lot of condemnation having come in my heart.
Nimeombewa uzima hauji,
I've been prayed for, but life is not coming.
lakini hukumu hiyo ilipokuja nikaikubali kwa moyo wote.
But when that condemnation came, I accepted wholeheartedly.
Mungu nisamehe Mungu.
Oh, God, forgive me.
Nikasikia piga magoti pale.
I felt like kneeling down.
Niliomba sijaomba kama hivyo.
I prayed more than I've prayed before.
Nililia sijalia kilio kama hicho.
I wept more than I've wept before.
Hata hapo chini hakuna simiti, kulijaa, kulikuwa na mzizimo.
Even that, the floor had not cemented, but then there was a lot of water.
Si kwamba nasikitikia kule kuumwa, lakini nasikitikia kule kukosesha watu kule.
It's not that I was crying because of the sickness, but I was sad because of misguiding people.
Na yule hayuko duniani, mwingine yuko hajaokoka, ana mashaka.
And that one is passed on, another one is still alive. They are not yet saved, they have problems.
Nikamwambia Mungu, usamehe wote niliowakosesha hao,
So I told God, forgive all those I misguided.
wasamehe.
You forgive them.
Ama ni kuangamia, waangamie kwa dhambi zao, lakini hii walioifanya kwa ajili yangu uwasamehe, na damu yao nao pia nao uniokoe nao.
If it is perishing, let them perish because of their own sins. But this one, which they did because of me, you forgive them and also deliver them from where they are.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya masaa fulani nikasikia mwili umezizima zini, kwa hapo magotini, lakini nikasikia mwili umezizima zini.
After some hours, I felt some coldness having come into my body. I felt my body becoming cold.
Ni kitu gani hicho?
Then what is this?
Zizima. Kulikuja kuhuzuni,
Then there came that repentance, not because of the problems,
si kwa sababu ya yale mateso, kilio si kwa sababu ya yale mateso.
weeping not because of the persecutions.
Hayo mateso naona ni haki yangu,
I'm seeing the persecution to be my right, but I'm seeing that evil I did.
ninaona ule uovu. Kuzizima huko kulikuja, ilikuwa ni Alhamisi,
So that coldness came. It was on a Thursday,
ilifika saa 10:30 nikavaa nguo nikaja kanisani nikaketi.
and at around 4:30, I dressed and came to church here.
Amen.
Amen.
Na hiyo ikawa mwisho wa shida mpaka leo.
And that was the end of that problem.
Kwa kukubali kurudiwa,
Because of accepting to be chastenized, it was done to me as with children.
nikatendewa kama mwana. Pigo hilo likaondoka leo.
That calamity went away.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo mwili wangu ukawa ukazizima,
From that day, my body was healed
nikapata amani.
and I got peace.
Leo nala na kunywa
Today I'm eating and drinking without any fear.
bila hofu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikahakikisha ya kwamba ukiona kitu kimesimama,
That way I made sure that if you see anything standing with you,
wewe umefika, hujakubali kurudiwa.
then you do not agree to be chastenized.
Kuna mahali hujakubali kurudiwa,
There is a place of not accepted to be chastenized.
na ni kwa sababu hapo moyoni umeshafika.
And it is because in your heart you have already attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kutokubali kurudiwa inapata mtu ambaye ameshafika.
The spirit of accepting to be chastenized will come to somebody who has already attained.
Mtu aliyefika moyoni, hata ukamsahihisha jambo, kwanza atakufanya hadui kwanza.
A person who has attained in his heart, even if you correct him in anything, in fact, he'll make you to be an enemy.
Hata ukamfundisha jambo, wamfundisha, maana afundishwaye huwa hajui kitu.
If you teach him anything, because whosoever is taught must not be knowing anything.
Unapofundisha mtu huwa unamkosoa, hajui.
When you are teaching somebody, that means you are correcting him because he doesn't know.
Utaona anakukasirikia wewe kwanza.
So you see him getting annoyed of you.
Anakasirika maana wanifundisha, kwani nilipi sijui mimi?
He's getting annoyed of you because you are teaching me. What don't I know?
Unanikosoa kwani mimi nina lipi la kufanya kwa kuwa nikosolewe kwalo?
You are correcting me. Do I have anything to be corrected?
Utaona mahali hapa roho hii iko ya kutofundishika,
So you find at this place, this spirit of not accepting to be taught,
maana mtu huyo amefika hapa moyo.
because this person has attained in his heart.
Haoni sababu ya kuwa awe na pigo hilo, awe na mateso hayo.
He doesn't see the reason why he should have that calamity of that persecution.
Shetani amemfanya moyoni ajione amefika.
The devil has made him in his heart to see that he has already attained.
Haya basi, uko sawa.
Okay, you are right.
Mbona Mungu hakutendei kama mwana?
Then why is it that God is not dealing with you as with sons?
Na kinasema Kwa sababu ya kurudiwa mnastahimili na Mungu anawafanyia kama mwana.
And the Bible says, Because of chastenizing, you are enduring and God is dealing with you as with sons.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipokubali kurudiwa, mwili ukanyamaza zii.
So when I accepted to be chastenized, the body kept quieted.
Haleluya.
Hallelujah.
Na haya yote yalitimia kwa maombi ya mtumishi.
And all this came to pass because of the prayers of the man of God.
Kila asubuhi anapiga simu, ndugu umeamkaje?
Every morning he's making a call. How are you?
Namwambia bado, lakini naamini kwa maombi yako Mungu yupo.
I tell him not yet, but then I believe through your prayers.
Na vile navyosikia kuumwa vile ni ishara ya kuonyesha hii shida ndio mwisho wake.
But the way I feel, my body is aching. It is a sign showing that this is the end of the problem.
Namwambia hivyo mimi.
So I'm telling him that.
Yuko kwake kule, lakini asubuhi amepiga simu.
He's at home there, but in the morning he's making a call.
Haya ndugu umeamkaje?
Okay, how are you now?
Namwambia bado nasikia kuumwa, lakini mimi naona kuumwa ninakoumwa mimi naona huu ndio mwisho wa shida.
He said, I'm still suffering, but I think the suffering I'm undergoing, I think this is the end of the problem.
Maana hata asima ili ipone kamili ilikuja kama kifo.
Because even asthma, for it to be healed completely, it came to me to the point of death.
Kwa hivyo hata hii nayo hii naona huu ndio mwisho.
So I'm seeing this one also. I'm seeing this to be the end of it.
Wewe niombee mtumishi.
So just pray for me, servant of God.
Akasema nakuombea ndugu, lakini kule kuona kwako huko na hiyo imani yako hiyo, hiyo ndio imekuponya hiyo.
Then he said, I'm praying for you, brother. But according to your sight and the faith that you have, that is the thing that will heal you.
Kwa maombi yake
By his prayers,
kaletewa hilo neno.
that word was brought to me.
Kidole kikaja, wewe ulikosesha wewe.
A finger came that you misguided people.
Dhambi ya kukosesha,
So the sin of misguiding,
utafuata mke wa mtu, mwana wa mtu.
you go to somebody's wife or somebody's daughter, even the wife is in abroad, is in Nairobi or maybe anywhere.
Hata mumeo yuko Ulaya, yuko Nairobi, ana miezi, ana mwaka. Mwenyewe anangoja mumewe, anangoja kuolewa.
So she's waiting for her husband or waiting to get married.
Hata hawazi mabaya, lakini umfuate, umshawishi, umshawishi mpaka ile hofu iondoke, ashiriki dhambi na wewe.
She's not thinking of anything evil. But then you go to her and you persuade her, you persuade her until that fear goes away from her. And then she partakes in sin together with you.
Basi wewe utaungama uzinifu, lakini umeacha dhambi ya kukosesha.
So that will be adultery, but you have begun with the sin of beguiling first.
Mdogo huyu hakuwa anawaza dhambi hii, lakini wewe ukamfuata ukamshawishi hata akashiriki dhambi.
This small one was not thinking about this sin. But then you followed her and coaxed her until she partook in sin.
Utatubu kweli, mimi nilifanya zinaa nikafanya haya, lakini kwa njia nyingine kuna dhambi na kuotea ya kukosesha mtu huyu,
You are going to repent that you committed adultery and this. But then in another way, there is a sin hunting for you that you misguided.
ukamfanya avunje ule uaminifu wake,
And you made her to break the trust in between her.
hata kule kwamba amekaa mwaka, mume yuko ng'ambo, yuko kazini, kumuondokee, hata aone ni kweli mimi nateseka mimi.
And that she has waited for 1 year because the husband is outside until she sees that I truly am suffering.
Na mwenyewe alikuwa haoni hivyo.
And she wasn't seeing that.
Unakosesha mdogo huyu, kuna jiwe litafungwa, kaswende zitakuja kwako, si zile za kawaida kwamba uombee kwa jina la Yesu liondoke,
Then you are misguiding this small one. Then there is a rope will be tied around your neck. Syphilis will come to you, not the ordinary ones that you can be prayed in the name of Jesus and be healed, until you come and say, I misguided.
mpaka uje useme nilikosesha mimi. Amen.
Amen.
Msichana wa watu hawazi mabaya,
The girl was never thinking of anything evil,
lakini wewe ulikuwa mtu wa kutongozea wasichana wengine wa wanaume, wa ndugu zako wa kiume wanaume.
but then you were somebody seducing girls for your brothers or siblings.
Kuna wengine walikuwa kazi zao ni hizo, hao
There are people who are doing that work here.
vijana wa ndugu zako au ndugu zako wa kiume wanamwambia mimi nataka msichana yule,
Or your siblings. They are telling you that they want that girl.
na mwenyewe hawazi mabaya, lakini utamfuata, ndugu yangu anakutaka, ndugu yangu anakutaka.
And she's not thinking of that evil. But then you go to her. Oh, my brother wants you. My brother wants you.
Hata ule heshima alionayo kwa wazazi, hata uaminifu alionao uondoke kwake,
Until the respect she has upon her parents, until the trust she has can go away from her, until the in her heart enters that evil, until she partakes in that evil.
hata ndani muingie ubaya, hata ashiriki ubaya. Amen.
Amen.
Umekosesha mdogo.
You have misguided this girl.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekosesha huyu mtu,
You have misguided this person.
utafungwa jiwe la shingoni.
Then a rock will be tied around your neck.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafungwa jiwe la shingoni.
A rock will be tied around your neck.
Haleluya.
Hallelujah.
Jiwe la shingoni hatujui ni shida gani.
We don't know the rock right around your neck. We don't know what problem it will be.
Tunaweza kuona mambo madogo madogo yafanana kama hayana mlango,
You may see some small issues looking like they have no opening, and that is a rock.
kumbe ni jiwe. Lakini ukijaliwa moyoni kutofika, kunyenyekea, kutojidhani kufika, kuumbike ndani roho ya kukubali kurudiwa,
But if enabled in your heart not to have attained, humbling, not thinking yourself to have attained, that it should be created in your heart that you can accept to be chastenized, then God is saying he'll deal with you and with sons.
Mungu anasema atatutendea kama mwana. Tusomee tena hapo.
You read for us again that verse.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahamili, Mungu awatendea kama wana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
If you endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom his father chasteneth not?
Nilipona kweli mimi, lakini mpaka leo, hata jana nimepiga magoti.
I was truly healed until today, but even yesterday I knelt down.
Namwambia Mungu nisamehe kwa kukosesha wale wote wale
I told God, forgive me for misguiding all those people.
vijana kwa wasichana si wadogo kweli,
It is yesterday, or the boys and girls. They were small really,
wa mtaani, kuwashirikisha mabaya,
in the village, making them partake in evil.
na wananisikia na ninawaamrisha, na hakuna aliyesema.
And they were hearing me. And I was instructing them. And there isn't anyone who said anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado mimi nikisema Mungu nisamehe
So I'm still saying, God, forgive me for misguiding those small ones.
kwa kukosesha wale. Haleluya.
Hallelujah.
Hawakuwa na nia ya mabaya hayo.
They didn't have the mind to do that evil
Maana sijafika bado. Sijafika bado.
because I've not yet attained.
Sijafika bado kusema nimepona basi ni basi.
I've not yet attained saying that I'm healed, that's the end of it.
Bado mwili unataka uzima, unataka amani.
I still need life. I still need peace.
Haya niseme nimeungama, nimemaliza wapi?
Then I say I've confessed and finished where?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema
That's why he says,
Paulo, mimi sijidhani kwamba nimeshafika.
that is Paul, I don't consider myself to have attained.
Nakaza mwendo.
I'm pressing on.
Nakaza mwendo nifikie thawabu
I'm pressing on that I may reach the reward
Mungu aliyoniitia.
that God has called me for.
Thawabu ya mema, thawabu ya uzima, thawabu ya utakaso ule Mungu aliyoniitia.
The reward of good things, the reward of life, the reward of holiness that God has called me for.
Lakini roho hiyo ya kukubali kurudiwa
But that spirit of accepting to be chastened
na kutojivika haki kupita kiasi
and not to be over-righteous
inakaa ndani ya mtu ambaye hajidhani amefika.
dwells in a person who does not think himself to have attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye hajidhani amefika
Anybody who does not think of himself to have attained can be warned,
anakuonyeka, anakushuka, anakupokea ya wengine, anakusahihishika, anakuuliza njia.
can come down, can receive others, can be corrected. He is also asking for the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakubali manyonge, anajua mimi ni mwanadamu, anakuhesabu wengine bora,
And you're accepting weakness because you know that I'm a human being. You consider, you esteem others better.
hana majivuno ndani, maana hajafika.
You are not proud in your heart because you have not attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ajione mimi niko sawa, hata afundishwe na mwingine asimsikilize.
Until you see yourself to be correct. Until you are taught by somebody and don't hear him. No.
Anasikiliza wadogo mpaka wakubwa.
You are listening to the small and even to the big one.
Ndio missionary alikuwa hapa, mtumishi wa Mungu, anasema mimi nasikiliza kila mtu, hata wewe mtoto mdogo.
That's why missionary was here, the servant of God. He's saying, I'm listening to everyone, even the small children.
Namsikiliza anaongea maoni gani?
I listen to him. So what opinion is he giving me?
Inaweza kuwa mfanyakazi, ndugu aje dada,
Maybe you are working, a brother or sister come.
yeye hakusomea mambo ya kujenga, lakini anasema wa ndugu mwafanya hivi, si mngefanya hivi, mngefanya hivi, mngefanya hivi.
He is not an expert in the construction. Then you say, brothers, you are doing this, you would have done this. You would have done this and this and this.
Kweli maoni yake ni mazuri huyu.
And true, this opinion is good.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe una roho
But then you have a spirit
kwenda kwa la mwingine uone utakuwa umeshuka.
or taking to an opinion of another person, you think you have come down.
Kuambia wandugu nisameheni, niliwaambia twende hivi, kumbe sivyo, tungeenda hivi, nisameheni.
Telling brothers, forgive me. I told you we go this way and it is not correct, so forgive me.
Waona utaona ndugu umeshuka,
So you think maybe you'll be seen to have come down.
basi wewe nawe kufanyiwa kama mwana
So you things to be dealt to be unto you as a child, you never see it in your life because not accept to be chastened.
utakuona kwa Mungu, maana huna kurudiwa. Na ni kwa sababu kule moyoni una kule kujiona umefika.
And it is because in your heart you consider yourself to have attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema mimi sijidhanii nafsi yangu kwamba nimeshafika, bali nakaza mwendo ili nifikie utimilifu ule wa mema
That's why Paul said, I don't consider myself to have attained, but then I'm pressing on to be able to reach the fulfillment of good things that God has called me for.
Mungu alioniitia. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely,
Ambaye hajafika anakujali moyoni,
whosoever has not attained is cautious in his heart.
majibu yake, misemo yake, mwenendo wake, anakule kujali.
His answering, his conversation, he is very cautious
Anajua mimi ni mwanadamu, bado niko chini ya jua, na chuo kinasema chini ya jua hapa hakuna mwanadamu afanye mazuri matupu,
because he knows I'm a human being. I'm still under the sun. And the Bible is saying, while you're under the sun here, there is no human being that does good, that he does everything good and never to do an error.
afanye mazuri matupu na asifanye kosa. Haleluya.
Hallelujah.
Hata kwamba wakosolewa pale na pale,
And until when you are corrected there, and you are corrected there,
Basi usikubali.
And then you don't accept it.
Basi wewe umefika mbinguni.
Then you must be in heaven.
Maana huko mbinguni hakuna kukosolewa tena.
Because in heaven there is no correction at all.
Amen.
Amen.
Kukosolewa ni hapa duniani.
We are correcting each other on earth here.
Lakini tukienda huko tumekuwa malaika, hakuna kukosolewa.
But once we go there, we have become angels, no correction.
Lakini hata malaika walikosolewa.
So even angels can be corrected.
Kinasema chuo hufungiwa gerezani siku 10.
They say that they can be locked in for 10 days.
Huwekwa gerezani hao malaika
They can be jailed for 10 days, the angels, by God himself.
na Mungu mwenyewe kwanza. Lakini mmoja akataa kutubu,
But one refused to repent.
anaitwa Shetani,
His name is Satan.
akakataa kutubu yeye, ndio maana akatupwa hapa nchini.
He refused to repent. That's why he was thrown on earth.
Lakini kinasema chuo hata malaika nao hufungiwa na Mungu,
But then the Bible, but then say the angels also can be locked by God.
lakini wakubalio wanarudi.
But those who agree will return.
Shetani akakataa yeye,
But then Lucifer refused.
ndio akaambiwa umekataa, haya teremka huko chini.
That's why he was told, you have refused. Okay, go down on earth.
Ndio yuko hapa sasa duniani hapa, ili sisi nasi hatufanye kuwa waasi mbele za Mungu.
That's why he is down here on earth. So that he can also make us to be rebels, that we don't accept to be chastened like him.
Tusikubali kurudiwa kama yeye. Ndio maana Mungu akaweka katiba yake hii.
That's why God has put this constitution.
Biblia ni katiba ya Mungu.
The Bible is a constitution of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili tukiifuata turudi kuwa wana wa Mungu.
So once we follow it, we'll become the children of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili Mungu atutendee kama wana.
So that God can deal to us as with children.
Ndio tukienda kwa maombi, Mungu atujalie roho ya kujidhani tumefika.
So when we go down to prayers, God enable us the spirit of considering ourselves to have attained.
Umwambie Mungu, nijalie moyoni mimi kutojidhani nimefika.
Telling God, enable me in my heart, not thinking of attain to have attained,
Nijalie roho ya kusubiria yaliyo mbele.
but enable me to have the spirit of pressing on.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye hajafika
Whosoever has not attained
anasikiza sauti ya Mungu na kutimiza.
will listen to the voice of God and fulfill it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye hajafika anakuonyeka.
Whosoever has not attained can be warned.
Mwenye hajafika anakuuliza mashauri, hapa nifanyeje hapa?
Whosoever has not attained is asking for counsel. What do I do here?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye hajafika akiona nyumbani mwake amenena maneno, lakini wa nyumbani mwake hana amani, au jirani hana amani, anajua mimi ni mwanadamu,
Whosoever has not attained, when he sees in his house, he has spoken something, but the people of his house are no peace, or maybe a neighbor has no peace, he knows that I'm a human being.
anatafuta amani na
Then he's seeking to have peace with these people.
mbona tangu jana sikuoni kwamba unakula kwa amani?
Why is it that from yesterday you're eating, I'm not seeing you eating peacefully?
Mimi yale uliyotamka jana
It is because of what you said yesterday.
hayakunijenga.
They didn't edify me.
Kwani ulielewaje wewe?
Oh, how did you understand me?
Si wewe ulisema hivi na hivi?
Oh, you said this and that.
Basi pole, mimi nilikuwa nimelenga hivi na hivi.
Then I'm sorry, I was aiming at this and this.
Oh, ulikuwa umelenga hivyo?
Oh, you are aiming at this.
Basi mimi sikuelewa hivi.
Then I didn't understand it that way.
Mimi nami niliona wewe umelenga hivi na hivi.
I thought also you are aiming at this and this. Then you forgive me.
Nisamehe. Anapata amani.
Then you are getting peace.
Amen.
Amen.
Lakini dada hana amani, ndugu hana amani, wasema wewe una utu, endo na utu mimi.
But your brother has no peace or sister has no peace. Or you have something. Oh, I have something.
Wewe huna utu, lakini mimi ndimi na utu.
Or you have nothing. But then I'm the one who has something.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umefika,
Because you have attained,
hujioni unaweza kukosea, hujioni unaweza kukwaza mwingine.
you don't see yourself to, you can make a mistake. You don't see yourself to go and offend somebody.
Lakini tukijaliwa kila mmoja
But if enabled every one of us,
anakule kujiona hajafika,
or seeing yourself not yet to have attained, then everyone will be very cautious.
kila mmoja atakuwa anakujali, anakujali menendo yangu, mawazo yangu, majibu yangu, misemo yangu.
He's very cautious. You are a man of life. You are thinking. Your answers. Your conversation.
Je, najenga ninaishi naye?
Is it edifying the one I'm living together with?
Akiona hakutia amani, anatafuta amani.
If you find that I have not put peace, then you are seeking to have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukaenda kwa maombi, unaweza kumwomba Mungu ukipenda.
So when we go down to prayers, first we thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukipenda muomba Mungu, nijalie mimi roho ya kukaza mwendo, nisiwe yule ajionaye nimefika,
You can, if you're willing. You pray to God, enable me that the spirit of pressing on. I should not be that one who sees myself to have attained, but to be that one who is pressing on, pressing on, pressing on.
bali niwe yule akazaye mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. Haleluya.
Hallelujah.
Niwe na kurudiwa,
That I should accept to be chastened.
niwe na kukubali kurudiwa, uniokoe na kujidhani nimefika.
That I should accept to be chastened. That you save me of seeing myself to have attained.
Maana aliyefika hana kwenda mbele,
Because whoever has attained does not move forward.
haulizi njia tena, haulizi njia tena,
He does not ask for the way again. He cannot be corrected again.
hakosoleki tena.
Hata mkimkosoa anakasirika.
And when you correct him, he's getting annoyed.
Ambia Mungu nijalie.
Then you tell God, enable me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuko safarini hivi tunaenda.
Because we are traveling this way, we are going, and there isn't anyone who knows the time or the hour.
Na hakuna ajuaye saa wala wakati. Hakuna ajuaye saa na wakati ni Mungu.
There isn't. The one who knows the time and the hour is God.
Ndiye ajuaye.
He's the one who knows.
Ndio tuko mbioni
So we are pressing on,
kujitafuta kuwa sawa na Mungu.
seeking ourselves to be correct like God.
Umeshinda mpaka jioni unamuomba Mungu nisamehe.
You have stayed the whole day, and then you are praying to God, forgive me.
Yote ambayo nimewaza sio ya haki, Mungu nisamehe.
All that I have thought which are not, which are contrary to you, all that I've spoken which are contrary to you, where I have not put peace to my neighbor, forgive me.
Yote ambayo nimenena sio kupendeza, Baba nisamehe. Mahali sikutia amani jirani, Mungu nisamehe. Haleluya.
Hallelujah.
Na wasamehe wale ambao wameingia uchungu kwa ajili yangu,
And you forgive those who are bitter because of me.
pia nao wasamehe.
You also forgive them.
Mtu anayetafuta Mungu ambaye hajafika anakunyenyekea huko kila jioni.
Anybody who is seeking for God, who has not attained, has that humility every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tuwe nyuma ya mtumishi wa Mungu.
And let us all be behind the servant of God.
Tumemwambia tuombee mvua, tuombee mvua.
We are telling him, pray for rain, pray for rain.
Ni hali ya hatari iko, lakini tunaamini Mungu amwanzilishi.
It is very dangerous, but we believe in the God of the founder.
Nairobi iko nyingi sana na tunaamini hivyo inakuja huko.
Nairobi, there's a lot of rain, and we believe that way it's coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tumuombeni Mungu.
Let us pray to God.
Wewe uliyebariki ndugu zetu huko Nairobi na bara kote, Mungu, sisi nasi tusamee, utupe ije ya chakula.
You bless our brothers in Nairobi and some other areas. You also forgive us and give us so that we can get rain for food.
Mtumishi wa Mungu anaomba, si nasi we nyuma yake.
Servant of God is praying. Let us all be behind him.
Tumshukuru Mungu uliyebariki wa ndugu huko
We thank God who blessed us from brothers there, up country and some other parts.
bara na viunga vyake mvua. Ya jana tuliona mafuriko huko Nairobi, watu wanatembea.
Even yesterday we saw some flood those areas.
Tukasema asante Mungu, umewapa wale mvua wale, tunaamini linakuja.
And then we said, thank you, God of the founder. You have given those people rain. We believe it is coming.
Sasa sisi lazima tumshukuru Mungu, tumwambie wewe uliyewapa wale, tusamee sisi nasi ije ya chakula, ya chakula.
Let us also thank God and tell him you gave those ones. You forgive us also so that we can get rain. Rain for food. Rain for food.
Watu wamepanda, yamekufia mashimoni, yameanza kumea, hayana kwenda mbele.
People have planted, it is drying there. They are sprouting, but then they are drying.
Haya, njaa ikija tutaenda wapi?
Now hunger coming, where shall we go?
Una pesa zako utanunua, yako wapi ya kununua?
You have your money, but where will you get maize?
Amen.
Amen.
Lakini angaa tupande yamee, umekosa wewe, mwenzako amepata, utanunua debe kule.
But at least we plant, and then they sprout. If you have not harvested, another one has harvested, then you can buy a tin from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukiomba hivyo, tunaamini Mungu amwanzilishe, tukiwa nyuma ya mtumishi wake
So when we pray that way, we believe the God of the founder, while behind the servant of God, he will give us rain for food.
atatupa mvua ya chakula. Ukitembea hii bara ya Chonyi, hii ngama hiyo yote
If you walk around the Chonyi area here, people have really plowed the shambas.
imelimwa, watu wamelima, walipanda yakatokezea wapi?
They have prepared the shambas. They planted, but they didn't germinate.
Mengine yamekufia mashimoni.
Some have dried there.
Ninyeshe ndio tupande tena.
It is to rain and then we plant again or replant.
Mungu asamehe, Mungu asamehe, maana yamepandwa huku yamefanywa bajeti tayari.
So God to forgive, that God to forgive, because they planted having a budget,
Matanga ya babu yangu yale,
or the funeral of my uncle or my grandfather.
nikipata haya mahindi nitanunua ng'ombe ya kuchinja matangani.
If I get this harvest, I'm going to buy a cow and slaughter it at the funeral.
Si bure hayo yote, ndio nasema tumwambie Mungu asamehe,
It is not in vain. That's why I'm telling you, let us tell God forgive us.
maana hawakulima bure,
Because you are not denied this in vain.
wamelima hata ya jamii yamefanyiwa budget.
They have plowed the shambas, but they have not even planted, but they already budgeted for that.
Na budget si kwamba watoe zaka,
And the budget is not that they're going to offer the sacrifice.
budget ya kununua ng'ombe za matanga ya pili
The budget is to buy bulls and cows for funerals and goats for funerals.
na mbuzi za matanga ya pili. Tayari wamebudget hapa kutoka nikipata gunia 10
Already the plan that if I get 10 bags,
nitauza 5 ninunue ng'ombe, nichinje ile matanga ya pili ya baba yangu, ya mjomba.
I'm going to sell 5 bags and buy a cow. And I slaughter it at the funeral of my uncle.
Maana mwaka jana nilishindwa kuchinja kwa matanga ya mama mdogo.
Because last year I didn't slaughter at my auntie's funeral.
Ndio mambo yako hapa Chonyi.
Those are the things which are there at Chonyiland.
Amen.
Amen.
Tumwambie Mungu samehe.
So let us tell God, forgive us.
Lakini wameanza kuokoka.
But now they are coming to salvation.
Hapa kuna pigwa makofi hapa.
Many of them are clapping and praising God.
Amen.
Amen.
Hapa Chonyi hapa.
In Chonyi area,
Nilikuwa nikaandika maombi mimi ya umoja.
I used to write prayer requests here.
Mungu okoa.
God saved them.
Mpaka missionary akaniita siku moja.
Until missionary called me one day.
Hawa unawaombea hawa Omba Mungu awasamehe.
These people are praying for, The pray that God forgives them.
Maana mtu akipata pesa ananyang'anya mwenzake mke.
Because somebody getting money,
Mtu akipata pesa ananyang'anya mwenzake mke.
if somebody gets money, taking the way of another person.
Anaenda chukua mtoto mdogo hata ni mkewe, hata ni mjukuu wake.
He's marrying a very small child to be his wife, until he's a granddaughter.
Andika barua hivi, Mungu awasamehe maovu wanayofanya, tena awaokoe.
You write a prayer request this way, that God to forgive them the evil they are doing, and again to save them.
Nikaandika karibu kila wiki, barua kila wiki.
And I wrote it, and I wrote it at least every week, every week.
Leo makofi yanapigwa tu.
Today we are seeing them clapping and praising God.
Kienda huko Ziani, huko Kapecha, wapi sijui Zitsoni.
If you go to Ziani, Kapecha, and Zitsoni, and their mothers, very old mothers.
Yaani wamama wazee magugu, na wakiokoka waregeshi nyuma.
And once they come to salvation, you cannot make them backslide.
Amen.
Amen.
Na humletei maneno ya kinyume kinyume.
And you cannot bring to her things which are contrary.
Anakuuliza wewe umetoka Mariakani kwa au umetoka wapi?
He'll ask you, are you coming from Mariakani or maybe another place?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walichoka na dunia.
Because they were tired of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu, maana wako kweli wamelima, lakini nia yao si ya Mungu.
So let us pray to God, because they are there, prepare their farms, but then their mind is not contrary to God.
Nia yao wavune, hakuna cha Mungu ndani.
Their mind is to harvest, but there's nothing for God there.
Mungu awasamehe,
That God to forgive them,
atupe mvua ya chakula.
that he may give us rain for food.
Tuwe nyuma ya mtumishi wake.
Let us all be behind the servant of God.
Na walioleta barua zao, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
And those who brought their prayer requests, that God to fulfill their heart desires.
Tena Mungu wa mwanzilishi
And again, God of the founder,
atuokoe na kila lisilofaa.
to deliver us from anything that's not good.
Ombi hili mtumishi wa Mungu haliachi kila lisilo la kufaa katikati ya wanadamu, katika kanisa lake, Mungu atuokoe nayo.
This prayer, the servant of God does not leave it. Anything that's not good in the midst of human beings, in his church, that God to save us from it.
Dunia nzima, kila lisilo la kufaa katika tawala za duniani, lolote linalowazwa lisilo la kufaa mnyonge wala mwenye nguvu, Mungu aligeuze,
In the whole world, anything that's not good in all the kingdoms of the world, anything that being thought which is not good to the weak, or maybe those who are strong, that God to change it,
kila mwanadamu apate haki.
that every human being to get his right.
Atuokoe tena na janga hili la corona lipo.
And again to deliver us from this pandemic of corona, that God to forgive, that God to forgive the whole world and to save us from this pandemic.
Mungu asamehe, asamehe dunia nzima, atuokoe na hili janga. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu atafanya,
And God will do it because
maana anasema ombeni mtapata, ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa.
he's saying, pray and you shall receive. You knock and it will be opened for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nawaomba kwa jina la Yesu, na kama una lako liweke hapo ndani.
So I beseech you in the name of Jesus. And if you have your own issue, you also include it there.
Pige magoti, tumshukuru na kumwomba Mungu wetu na mtumishi wetu Emmanuel Kea Mzungu.
Let us kneel down and thank and pray to our God and the servant of God, Emmanuel K.
Bado hatujafika, bado hatuachi kumshukuru Mungu wa mwanzilishi na kumwambia atimiza uzima ndani yake.
Mzungu. We have not yet attained. We don't stop thanking him, God of the founder, and again to tell him, fulfill the life.
Tuombe.
Omba tusimame. Sisi tukiomba namna hii,
If we pray that way,
tunaamini Mungu wa mwanzilishi,
we believe in the God of the founder,
mtumishi wa Mungu akiwa mbele yetu.
servant of God being head of us.
Amen.
Amen.
Tunaamini yote tuliyoomba tukiwa nyuma ya mtumishi wake Emmanuel James.
We believe what we have prayed while behind the servant of God.
Mungu ameyasikia na ameyatimiza, na mvua iko njiani na kila wokovu uko njiani.
God has heard them and he has already fulfilled, and the rain is on the way, and every salvation is on the way,
Maana Mungu tunaamini
because God, we believe, will do to us as children.
atatutendea kama wana, kwa sababu moyoni
Because in our hearts,
tumeumbika kutodhani kwamba tumefika,
we are created not considering ourselves to have attained, and we have agreed to be chastened.
kubali kurudiwa. Kwa hivyo naomba tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Let us all close our eyes. One sister to close the service with a word of prayer.
Leo ni neema yako tu Bwana sisi kuwa jioni hapa. Asante kwa huruma zako na neema zako nyingi Bwana ndani ya mtumishi wako, maana wewe unamsikia mtumishi wako Baba. Asante mwana wa Mungu, umeona kweli Bwana vile mwanadamu amekosa matumaini, mwanadamu amehangaika kwa maovu. Wewe Mungu wa mwanzilishi Baba, endelea kusamehe vile mtumishi wako anatulilia Bwana usiku na mchana, endelea kusamehe mwanadamu. Angalia Bwana janga hili Bwana, mwanadamu amehangaika, janga hili la korona. Mungu, endelea kusamehe, kusitiri makosa yetu Bwana, ili tukaendelee kukuona Baba. Asante Bwana kwa jioni ya leo, maombi yote Bwana watu wako wameleta Bwana vilio vyao kwa mtumishi wako, naamini umesikia Baba, maana hakuna Mungu kama wewe mwanzilishi anayejibu kama wewe, hakuna Bwana. Asante, umejibu, umetenda mema Baba. Tupumue kwa amani na mtumishi wako Bwana, endelea kumgusa kanisa lako Bwana, tuendelee Bwana kukuangalia wewe, tukikufuata tukukiinua jina lako Baba. Asante Bwana, maana unaweza. Nyumba ya mwanzilishi endelea kutuliza mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukiendelea Bwana kukaza mwendo Bwana kukuangalia wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, unaweza Mungu wetu, hakuna kama wewe. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Baba wa mbinguni.
Hallelujah Bwana Yesu. Asante Bwana.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote sote sote.
Amen.
Amen.